Dr.Philip Isdor Mpango ataapishwa kuwa makamu mpya wa rais wa Tanzania hapo kesho baada ya bunge la nchi hiyo huko Dodoma kuidhinisha uteuzi wake. Dr. Mpango alipendekezwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuchukua mahala pake baada ya kuapishwa kuwa rais wa nchi hiyo kufuatia kifo cha hayati John Pombe Magufuli tarehe 17 mwezi huu.
Kisha bungeni jina la mheshimiwa, narudia tena,
Wakati spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai alipotangaza kuwa Rais Samia Suluhu Hassan amempendekeza makamu wa rais wa nchi hiyo, kila mbunge aliunga mkono pendekezo hilo.
Jina la Mheshimiwa Philip Isdor Mpango.
Dr. Philip Mpango ambaye amekuwa akihudumu kama waziri wa fedha wa Tanzania anatarajiwa kuapishwa kama makamu wa rais baada ya kuidhinishwa na wabunge wote 363. Dr. Mpango ataapishwa kesho katika ikulu ya Dodoma. Dr. Mpango aliye na umri wa miaka 63 atachukua mahala pa Samia Suluhu Hassan aliyeapishwa kuwa rais kufuatia kifo cha John Pombe Magufuli. Dr. Mpango amekuwa akihudumu kama waziri wa fedha wa nchi hiyo tangu mwaka wa 2015.
Alipofariki Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nililia sana hadharani, lakini pia hata binafsi huko nyumbani. Lakini baadaye machozi yangu yalikauka kwa sababu Tanzania lazima iendelee kuishi.
Yeye ni miongoni mwa waziri wawili walioteuliwa tena na Rais Magufuli baada ya uchaguzi mkuu wa nchi hiyo uliopita.
Twende kuwa a high income country katika kipindi kifupi, na inawezekana kwa pamoja tukiamua kama Watanzania.
Dr. Mpango ni mzaliwa wa Kigoma, eneo bunge la Buhigwe, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Sasa anasita kuwa mbunge wa eneo hilo. Spika wa bunge la nchi hiyo Job Ndugai amekitangaza kiti hicho kuwa wazi kuambatana na katiba ya nchi hiyo. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.
ADC na kuruhusu uweze kwenda.